Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dondozi ya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya kiganjani wako. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia agusa wanasiasa migogoro ya ardhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango akaribisha uwekezaji kwenye fukwe, habari katika ukurasa wa 4. Kiwanja cha ndege Tanga kuboreshwa kukuza biashara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TRC yaanza kupokea mabehewa ya SGR, habari katika ukurasa wa 7. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni aliyeua mtoto kwa sumu ataja sababu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TANESCO yataja sababu katika umeme, habari katika ukurasa wa 3. Mama aua wanawe wawili kwa panga, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yenye kuwa tuzo 18 kitaifa kimataifa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali ya ndege ya Precision, ripoti ya pigilia msumari uzembe, yaeleza namna waokoaji walivyochelewa, yategwa kitendawili cha kufungua mlango huku wataalamu wakitaka hatua za haraka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yataja hatua za kukabili mgao, habari katika ukurasa wa 5. Mto Msimbazi kutoka maafa hadi fursa za kiuchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia atoa maagizo matano mkoani Manyara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mama adaiwa kuua watoto kwa panga, ni wa kuzaa mwenyewe, wakutwa wamekatwakatwa kichwani, mikononi, ajeruhi mwingine pamoja na ndugu zake wa damu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia amwaga mabilioni Manyara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TANESCO yapambana na tatizo la ukame, habari katika ukurasa wa 4. UDSM kukutanisha wadau 600 sekta za kibenki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. 2900 kunufaika na mradi wa maji wa bilioni 1.8, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Mwigulu mkurugenzi wa benki ya City wateta, habari katika ukurasa wa 4. Hukumu ya kesi ya taasisi ya Fisabilillah Disemba 2, habari katika ukurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Kwa gazeti Majira likiandika FIFA World Cup Qatar 2022, Kane aiweka njia panda England, habari katika ukurasa wa 21 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni giza nene, TANESCO yakiri hali ngumu, megawati 414 za kosekana kisa ukame, yatoa majawabu kukabili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ripoti ya ajali ya ndege yaacha maswali, Majaliwa hayumo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ashtushwa kasi ya matukio ukatili kijinsia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum mabadiliko tabia nchi yalivyoathiri huduma za maji na chakula, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mwalimu wa uawa baada ya kudaiwa kuwa mwizi, habari katika ukurasa wa 7. Jitihada za Rais Samia Msimbazi zazaa matunda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Kigogo kafa timkia CCM, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Nabi afunguka Yanga Sports Club ni moto, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nondo 9 za Rais Samia. Gazeti hili likiandika mambo 9 aliyosema Rais Samia akiwa ziarani Manyara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kasi ya Rais Samia ya watoa waliokuwa pangoni shaka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Dr. Mpango aagiza fukwe zichangia maendeleo kiuchumi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabewa 14 SGR ya wasili nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika daktari ashauri unywaji wa maji kukabili joto, habari katika ukurasa wa 17. Rais Mwinyi afarijika taasisi binafsi kusaidia serikali, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Manyara, rais amefanya ziara ya kikazi ya siku 2 mkoani humo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tunafarijika zaki zinapotoa huduma za kijamii, ataka mikakati vipaumbele kukuza sekta ya elimu, afya, awaalika wawekezaji wa shirikisho la Somalia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wasomi saidieni maendeleo ya nchi, Hemedi. Lakini pia gazeti hili limeandika wanasiasa acheni uchochezi Samia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo ni wananchi waomba kupewa elimu ya sumukuvu. Habari katika ukurasa wa 4. Mtoto wa kike anahitaji kulindwa pembe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kuwait JKCI kuimarisha matibabu ya moyo kwa watoto. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ukame waitesa TANESCO, zaidi ya megawati 300 zapungua katika uzalishaji kutokana na ukame uliokithiri unaosababishwa na kukauka kwa mito, mabonde, mabwawa, vikichangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu. Vituo vya kufua umeme vilivyoathiriwa na ukame ni Kihansi kinachozalisha megawati 17 badala ya megawati 180. Kwa hiyo megawati 163 hazizalishwi. Kituo cha Pangani kinachozalisha megawati 10 badala ya megawati 68, hivyo megawati 58 hazizalishwi. Kituo cha Mtera kinachozalisha megawati 75 badala ya megawati 80, kwa hiyo megawati 5 hazizalishwi. Kituo cha Nyumba ya Mungu kinachozalisha megawati 3 badala ya megawati 8 za umeme, ambapo megawati 5 hazizalishwi. Ndani ya taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari limeandika NMB yenye kuwa tuzo 18 kulihudumia vyema taifa. Habari katika kurasa za 8 za gazeti hili. Kasi ya Rais Samia ya watoa waliokuwa pangoni shaka. Dr. Mpango aagiza viongozi wataalamu kutunza fukwe. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mayele sasa itakuwaje, Nabi Bangala yuko fiti, mjipange. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mgunda kubadili gia Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni 1-1. Lakini pia gazeti hili limeandika Coastal wachekelea kasi mpya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. United inauzwa shilingi trilioni 25. Lakini pia gazeti hili limeandika Messi hakuna wa kumsingizia, ile hadithi imenoga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mmemsikia Kagere, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara Jumamosi ni Yanga vs Mbeya City, mchezo utapigwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika FIFA World Cup 2022 Brazil vs Serbia saa 4 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Ureno vs Ghana kundi H. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Raha lenye husema burudiko toshi ya habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga acha kabisa, matajiri wamtumia ujumbe mzito rais. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ni manzoki tu, Wateta na Dalan Pro Mo kumwaga pesa za usajili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele andika rekodi mpya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika ajibu akubali yaishe, Simba kufanya uchaguzi Februari 5, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya kombe la dunia, Switzerland versus Cameroon, mchezo utapigwa saa 7 kamili mchana. Uruguay versus Switzerland, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Saa 1 kamili usiku Ureno watakipiga na Ghana. Lakini pia saa 4 usiku ni Brazil versus Serbia. Ukipata nakala yako ya gazeti Sport Raha utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV.